Wakazi wa jiji la Dar es Salaam na vitongoji vyake, ni majira ya kujiliwa na Mungu halisi katika karama ya kinabii. Ni leo kuanzia saa 3 kamili usiku itakuwa live na mtumishi wa Mungu, nabii mpya mwenye karama za kipekee hapa Tanzania, nabii wa ishara Tanzania, anayetrendi katika mitandao kwa uwezo mkubwa wa kuwatabiria watu mbalimbali na taifa, na mambo yanatokea.
Mbona iko tayari? Mbona unaangalia polepole?
Leo ni zamu yako, atakutabiria live kuanzia saa 3 kamili usiku hapa hapa Praise Power Radio. Usikose kusikiliza, ni usiku wa kufunguliwa kwako. Unaweza kuwasiliana naye kwa namba 0715645150. Narudia tena 0715645150.
Jina lake nani?
Wakazi wa jiji la Dar es Salaam na vitongoji vyake, ni majira ya kujiliwa
Nabii wa ishara halisi.
Hilo nyumba
na Mungu halisi katika karama ya kinabii.
Ndo hakuna jina.
Ni leo kuanzia saa 3 kamili usiku itakuwa live na mtumishi wa Mungu, nabii mpya mwenye karama za kipekee hapa Tanzania, nabii wa ishara Tanzania, anayetrendi katika mitandao kwa uwezo mkubwa wa kuwatabiria watu mbalimbali na taifa, na mambo yanatokea.
Nataka kujua jina lake halisi.
Leo ni zamu yako, atakutabiria live kuanzia saa 3 kamili usiku hapa hapa Praise Power Radio. Usikose kusikiliza, ni usiku wa kufunguliwa kwako. Unaweza kuwasiliana naye kwa namba 0715645150. Narudia tena 0715645150.
Msikilizaji wa 99.3 FM Praise Power Radio, faraja ya watu. Kiangalia majira haya utagundua tayari ni saa 3 na dakika zake 2 kwa saa zetu za Afrika ya Mashariki. Karibu sana katika meza ya watumishi wa Mungu, muda na majira haya ya baraka kabisa, na mtumishi wa Mungu ambaye tayari yuko studio kwa ajili yako. Jina langu ni Viki.
Mimi ni Frida, rafiki yako wa karibu.
Nafasi nzuri ambayo usiku wa leo msikilizaji unayo kwa majira haya ni kutoka kwake mtumishi wa Mungu Nabii wa Ishara Tanzania. Kusikika redioni Praise Power kwa mara ya kwanza kabisa, na neema hii ya kipekee basi unatakiwa kuisikia ili uweze kupokea kile ambacho Mungu ameachilia ndani yake kupitia mtumishi huyu wa Mungu Nabii wa Ishara hapa kwetu Tanzania. Mtumishi huyu wa Mungu amekuwa msaada kwa wengi katika nyanja ya kinabii kwa kulitabiria taifa, lakini pia na watu tofauti tofauti, watu binafsi. Lakini pia mtumishi huyu wa Mungu, Mungu amempa nafasi ya kuwaeleza watu ipasavyo kufanya, lakini pia kuwaombea katikati ya mambo mbalimbali ambayo wanakutana nayo. Kwa hiyo nafasi hii unaweza kumtafuta kwa 0715 645150, 0715 645150, kwa sababu mtumishi wa Mungu amekuwa akiwasiliana na watu mbalimbali kupitia mitandao ya kijamii. Basi Facebook unaweza kukutana naye kwa jina la Nabii wa Ishara Tanzania, YouTube vile vile kwa jina hilo hilo la Nabii wa Ishara Tanzania. Na kumbuka ya kwamba huduma ya mtumishi huyu wa Mungu inapatikana pale jijini Tanga. Huduma inaitwa Lango la Baraka Tanzania kule Tanga. Nafasi hii sasa, Frida Kimambo itu.
Niambie rafiki yangu.
Muda huu mzuri ni muda wa baraka na mtumishi wa Mungu, bila kupoteza wakati, nafikiri nafasi yetu.
Karibu sana mtumishi wa Mungu ndani ya studio.
Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya ukarimu wenu.
Ndiyo, habari za ulikotokea na habari za huduma kwa ujumla.
Mungu ni mwema na tena amekuwa ni mkuu sana kwangu.
Amen.
Okay.
Amen.
Nafikiri msikilizaji ana hamu sana ya kusikia sauti yako, kusikia lile ambalo Mungu amekugawia utugawie sisi kupitia ndani ya frequency za 99.3 Praise Power Radio.
Ni kweli.
Karibu moja kwa moja umsalimie msikilizaji.
Salam na shalom, amani iwe kwenu wote mnaotufuatilia katika Praise Power Radio, popote pale mlipo na mnaotufuatilia kupitia Facebook Live katika peji za Nabii wa Ishara Tanzania.
Mungu awabariki kwa kutufuatilia katika kipindi hiki, wale mnaonifahamu na wale wapya ambao mnifahamu kabisa. Ni mtumishi wa Mungu, nabii wa ishara kama mlivyosikia. Ni nabii ambaye kwenye mitandao nimetrendi kwa kuwa na uwezo mkubwa kwa neema aliyopewa kutabiria matukio makubwa kabisa ya taifa, nikimaanisha matukio yote ya taifa unayoyafahamu wewe yaliyotokea ndani ya hii miaka 3, yote utayakuta live nikiwa nayatabiri kabla hayajatokea. Na wakati mwingine wameweza pia hata kuniedit. Nakumbuka ule moto uliotokea Kariakoo, kabla nilishatabiri. Sasa ilipotokea kuna mtu alikuwa anatafuta kupata viewers, kwa hiyo akaniedit mimi, akachukua mwili wangu akabandika mwili wa mtu mwingine akabandika kichwa, alafu akasema aliyesababisha moto akamatwa. Lakini ilikuwa ukiplace pale unakuta ni unabii niliyokuwa nautoa mimi. Kwa hiyo maana nimevutia watu wengi kutaka kunifuatilia sana katika ile eneo, na nimefanya unabii hata kwa ajili ya mataifa mengine kusema kweli. Kwa mfano tukio linaloendelea hapa la vita vya Urusi na Ukraine, ukienda kuangalia mwezi wa pili, nimesema tarehe 1, nimetaja na nchi ya Urusi, nikataja kabisa ni tukio kama la vita linataka litokee. Kwa hivyo ni manake ni ukifuatilia kwenye Facebook na YouTube Nabii wa Ishara Tanzania unaweza ukaelewa yote ninayosema kwamba ni kweli kabisa kwa 100%.
Nikiwaza kwa sauti natamani kufahamu kwamba nabii ni nani na nini chimbuko la manabii.
Ndio. Nikianza kujibu sehemu A kabisa, nashukuru kwa ajili ya swali. Nabii ni nani na nini chimbuko la manabii? Ni swali la msingi ambalo hata pengine watu wanaweza kujiuliza. Kwa nini ni lazima kujua nabii ni nani?
Ndio.
Kuna wengi wanaitwa nabii, lakini kiukweli wanakuwa sio nabii.
Ndio. Mhm.
Nabii ni mtu ambaye kwanza yuko upande wa Mungu, yani ameokoka, anamkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi.
Mm. Mhm.
Kwa manabii wa sasa lazima awe anamkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi, na yeye mwenyewe ameokoka.
Ndio. Ndio.
Alafu lazima awe amejazwa Roho Mtakatifu ambaye ndiyo atamwezesha kumfunulia habari za mambo yajayo.
Yeah. Mhm. Okay.
Nabii hatambuliki kwa kusema mambo yaliyopita.
Mm. Mm.
Hata kama atasema inaitwa ufunuo, amefunua tu, ambayo hata mchungaji na mwinjilisti anaweza kufanya hivyo.
Mm. Mhm.
Na sio tu hivyo, hata tapeli anaweza akaorganize watu, akachunguza maisha ya watu, wakampa taarifa, kwa sababu ni mambo yaliyotokea.
Mhm. Mm.
Si mnanielewa vizuri?
Ya wakati uliopita.
Wakati uliopita mpaka kufikia sasa hauwi unabii, inakuwa ni ufunuo, yani unafunua mambo yaliyotokea.
Mm. Sawa. Sawa.
Lakini ukifika mahali kufanya ufunuo wa mambo yajayo ndio unaitwa unabii, kwamba kuanzia dakika hii kwenda mbele huo ni unabii.
Mhm.
Huo ni mgumu sana kwa mtu asiye nabii kuufanya.
Okay.
Mimi natabiri kila mwezi, kila mwezi unaojua wewe huwa natabiri matukio ya taifa la Tanzania na yanakwenda hivyo hivyo, kwa sababu mimi ni nabii ofisi wale wasomi.
Mm. Amen.
Na labda niseme tu kwamba nimepata neema ya kumaliza kadigrii kangu ka kwanza mwaka jana ka theolojia na maendeleo ya jamii.
Mhm. Okay.
Kwa nini nilisoma degree ya theolojia pamoja na kwamba nafahamu mambo mengi? Nilikuwa nataka nione kuna tofauti gani huko kwenye theolojia na mimi ambaye sikusoma theolojia ya degree.
Mhm.
Kwa kweli imeniletea upana uwezo wa kuwahudumia watu, kwa sababu nimeweza kugundua kwamba niko sahihi katika karama ninayoitumikia. Kwa hiyo kwa kumalizia hicho kipengele ni kuwa nabii ni lazima atabiri mambo yajayo. Nabii anayetabiri mambo yaliyopo sasa kwenda nyuma hathibitiki kuwa nabii.
Mm.
Anaweza akawa mtumishi lakini sio nabii, kwa sababu hiyo anayoifanya, mtu akiamua kutapeli ana uwezo kuandaa vijana wake akachunguza maisha ya watu na akasema.
Okay. Mm. Mhm. Mhm.
Na ndio maana hata wapiga ramli huwa wanaweza kusema yaliyopita mpaka kufikia saa hizi, kwa sababu wanatumia nguvu ya mapepo.
Mm. Mhm. Okay.
Wanashindwaga tu kusema kuanzia sasa kwenda mbele ikawa kweli.
Safi.
Hicho ndio wanashindwa.
Ya, ehe, kipengele kinachofuata chimbuko la manabii.
Cha B. Yeah. Chimbuko la manabii haswa katika Biblia na Injili.
Ndio.
Biblia nzima chimbuko la manabii ni kwa sababu wao wamenenwa katika Biblia kuwa ni msingi wa kanisa.
Mm.
Yaani kanisa la Mungu msingi wao umejengwa katika mitume na manabii, kila mtu anajua. Yaani manake kama ni nyumba, mtume na manabii ni ile mawe ya chini na zile kokoto, ndio mitume na manabii.
Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
Na kwa sasa kwa kuwa kuna watu wengi hata watumishi wa Mungu katika theolojia waliosoma theolojia kabisa, Hawaamini kwamba kutoka kwa Yesu kuja mbele manabii, hawaamini kwamba manabii yani wanatakiwa kuwepo.
Mhm.
Nitakupa ushahidi mara mbili kuonyesha kwamba mwanzilishi wa kanisa mwenyewe anajua kwamba manabii lazima wawepo. Katika Mathayo sura ya 3 mstari wa 34 anasema, tazama, Yesu mwenyewe anasema, tazama nitatuma kwenu manabii na wenye hekima na waandishi, baadhi yenu mtawaua. Mwisho wa kunukuu. Kumbuka Yesu amekuja amechagua mitume, alafu anatangaza kwamba atatuma manabii.
Mm.
Sasa labda niwasaidie watumishi wenzangu wasioamini huduma tano. Kanisa lolote lisiloamini huduma tano, lisiloamini, sio lisilo na, lisiloziamini kuzikubali huduma tano, sio kanisa la Kristo. Ukienda katika Efeso sura ya 4 mstari wa 11 anazungumzia kwamba Kristo alikwenda akateka vipawa, akaachia, akatuma, akaachia vipawa vya wengine wakawa mitume, wengine manabii, wengine wachungaji, wengine wainjilisti na wengine walimu. Si unanielewa?
Nakuelewa.
Kwa hiyo chimbuko ni Biblia yenyewe.
Mm. Mhm.
Alafu chimbuko la mwisho kwa maelezo ya chimbuko ni makanisa ya watu waliokoka. Makanisa ya watu waliokoka ndio chimbuko la kutokea manabii wa kweli na ndio chimbuko la kuzalisha manabii wa uongo.
Yeah.
Yaani nabii hatokei kwenye kanisa lingine lolote, awe ni wa uongo au ni wa kweli.
Au wa kweli.
Maana wanaofundisha habari za kiroho, za rohoni zile na mafunuo, ukuti kwenye makanisa ya kawaida, ni lazima liwe kanisa la kiroho, ndio wanafundishaga mambo ya karama.
Mm.
Kwa hiyo ukifundisha karama na karama zile zikiwaingia waumini, Mungu anajua huduma ziko tano.
Mhm. Mm.
Kwa hiyo hata kama kanisa lako haliamini huduma tano, Mungu ambaye ndiyo ameachia hizo karama anajua huduma ziko tano. Kwa hiyo pale kwenye waumini atawainua wainjilisti, atainua wachungaji, atainua mitume, atainua manabii. Sasa tatizo litakalotokea, huduma ya kinabii tu ndio inakuwaga tatizo, kwa sababu akianza tu kutabiri huonekana kama vile anatumiwa na mapepo, kwa kuwa imani ya sasa hivi ya kanisa iko chini mno. Niseme kwa watu wa Tanzania, imani ya kanisa iko chini kupita kawaida, kiasi ambacho hata Yesu ameamua kujificha kwa kiwango kikubwa.
Mhm.
Nitawaambia kwa nini amejificha. Kwa vipi? Imani iko chini kwa sababu ikitokea mtu akianza kufunua mambo kwa asilimia kubwa huonekana ni mchawi na sio kwamba ni roho wa Mungu. Yaani shetani ndio wanamwamini kuwa ana uwezo mkubwa wa kuyafunua mambo kuliko roho wa Mungu.
Roho wa Mungu.
Sio tu kufunua, kutenda.
Mm.
Ikionekana, ikitokea leo, inawahakikisheni hapa na wapeni mfano, nihubiri pale ndani kanisa langu, niko kwenye mkutano, alafu nifanye muujiza mmoja.
Mm. Mhm.
Yesu alisema tutafanya miujiza mikubwa kuliko hii.
Zaidi. Mm.
Haifanyiki kwa sababu ameshagundua kanisa waoga, kama kipindi cha Musa aliposema njooni mlimani mnione, walipomwona tu wakaogopa wakakimbia, hakutaka tena, akasema nitakuwa najitokeza kwa nani? Kwa Musa, maana watu ni waoga, waoga wa miujiza watu.
Mhm.
Kwa hiyo kinachotokea nikisema sasa hivi, mfano mimi niombe kwa kina, nianze sasa kudhihirisha miujiza, mfano muujiza tu mmoja tu.
Mhm.
Yesu alitembea juu ya maji, si ndio?
Mm. Wewe ukatembea leo.
Filipo yes, subiri tu uone, ndio utajua kwamba kanisa liko level ndogo sana, kuanzia watumishi wa Mungu mpaka kanisa wako level ndogo sana ya kiimani.
Mm.
Ni kimuujiza Filipo wa kupaa, yeye alipaa.
Mm.
Ninahubiri mkutanoni tu pale kwa mfano, alafu niingie imani pale, nataka nikaombee watu kule, nisitembee chini nianze kupaa juu, nitaambiwa mchawi. Nakwambia nitatangazwa kuwa ni mchawi.
Mm.
Sababu ni nini? Wanaamini shetani ana nguvu, uchawi una nguvu, Roho Mtakatifu hawezi vitendo kama hivyo. Na hiyo ndio imeua kanisa na uwepo wa Mungu na Roho Mtakatifu kaona hakuna haja kufanya kazi na hao watu kwa kiasi kikubwa, kwa sababu kwanza imani yao ni ndogo, wanamuita ni shetani.
Safi. Na kama wewe unapungukiwa na imani, sijui unasimama kwenye nafasi gani, lakini kazi za nabii kwenye Agano Jipya ni zipi na zipi?
Kazi za nabii kwenye Agano Jipya, maadamu alitabiriwa kuwepo, maana mtu akisema hataki kuwepo kwenye Agano Jipya, hapa nijaribu kuweka tu sawa.
Ndio. Mm. Mm.
Na mimi nimesema nimesoma theolojia, nina kadigrii hapa, niwasaidie wale wasomi wenzangu wa nini wanasema wa theolojia, ambao ndio wengi hawataki kuamini kwamba manabii sasa hivi wanatakiwa wawepo.
Mhm. Mhm.
Kazi za nabii ni hizi na madhara ya kutokuwepo hizo kazi nitayasema.
Mm.
Kazi za nabii katika Agano Jipya kwa sasa ni Kusaidia kanisa kufanikiwa kirahisi na kwa haraka. Hiyo tu, sio kwamba kanisa hawezi kufanikiwa waumini. Kwa kuwa maandiko hayawezi kujipinga. Alinena katika Nyakati wa Pili sura ile 20 mstari wa 20. Mwaminini Mungu mtathibitika. Waaminini manabii wake mtafanikiwa. Unaona hizo kauli mbili?
Mm.
Yaani kumwamini tu Yesu unakuwa thabiti kiimani. Lakini ukitaka kufanikiwa ni lazima uwe na nabii. I mean nowadays utakuta wengi hata kuomba, kuna waombaji wengi mpaka na waoneaga huruma, wanafunga kweli na kuomba. Mwangalie maisha yake. Unaweza ukasema labda Yesu ndo anavyotaka, wengine wanamsingizia labda shetani anakupiga vita sana kwa sababu muombaji. No, maandiko yanasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa, na maarifa mengi na hekima hujawa ndani ya manabii.
Maarifa. Mm. Okay.
Kwa hiyo unakuta kuna watu, mimi nimekutana na kesi nyingi, na sasa hivi watu wengi wanajifunza wanaokutana na mimi. Yaani ana tatizo ambalo lina maelekezo, yeye anaomba. Yaani linahitaji maelekezo, yeye anapiga maombi. Anaomba mpaka anaomba, na kati hilo jambo silo. Mmoja alikuja, nitoe mfano mdogo.
Mm.
Alikuja mmoja akawa anaulizia, anasema mimi nimejifunza, nimesomea mifugo, lakini baba nitafuta kazi haipatikani. Nimeamua kusema sasa nitafute angalau mtaji, na ndugu yangu mimi ana pesa, nitafute mtaji nifanye biashara, lakini nimemwendea kwamba anipe pesa nikanunue mashine ya kutotolea sijui faranga, kanikatalia.
Kutotolesha. Mhm.
Nikamwambia, unajua kwa nini amekukatalia? Inamaanisha kwamba kama angekuwa mtu mwingine angesema hivi, ngoja tuombe. Mambo mengine sio ya kuomba. Nikamwambia, unajua kwa nini kakukatalia? Ni kwa sababu haamini kama utaweza kuzalisha pesa zake na kumrudishia. Lakini unataka kwamba akupe pesa. Akasema ehe, nifanyeje? Nikamwambia nenda akamwambie, naomba usinipe pesa, naomba ukanunulie mashine alafu risiti ukae nayo, mimi nitakurudishia pesa, nikishindwa ninyang'anye mashine.
Mashine. Sawa sawa.
Yule bwana alisahau hata kuniaga, yani alipata ule ufunuo alivyoondoka nao pale, alisahau hata kusema tuombe. Akasema nabii, nabii nakushukuru, nabii inatosha, naenda sasa hivi. Nikamwambia subiri tuombe. Yani amepata majibu ya maisha yake kwa njia tu ya kuongea tu.
Yeah.
Na ndio watu wengi wamekwama maisha kwa sababu hawajapata nabii halisi aliyejaa neema na ufunuo wa kweli ya kumfungua. Kwa hiyo sasa unakuta mtu anabaki anahangaika. Tuendelee.
Kuna namna ngapi za kutabiri? Kwa sababu jamani, tunatabiriwa, tunaelezwa, tunaambiwa, tunatiwa uoga, tunapata wasiwasi kwa sababu nimekwenda labda Jumapili kanisani, nabii kanitabiria kwamba leo usivuke barabara, mkono wako wa kushoto kuna ajali.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa ukivuka unakufa, unajikuta umebaki kanisani, hata kwenda nyumbani hautamani kwenda nyumbani.
Ukivuka unakufa.
Hili unalisemaje, mtumishi wa Mungu?
Najua sawa, najua kabisa maandiko yanasema tunaenenda kwa imani, lakini pamoja na imani tunaenenda pia kwa Roho.
Ndio. Ndio.
Naomba waumini wasichanganye hilo. Wengine huwa wanabisha anapoambiwa na nabii wa kweli, lakini kwamba usifanye hiki wakati huu, wanasema sisi ni tunaenda kwa imani.
Mm, mhm, mhm.
Lakini kumbuka sio tu tunaenda kwa imani, tunaenda kwa Roho pia.
Mhm. Mm.
Kwa hiyo unaweza pia ukaenda kwa imani ukatumia zile staili za Paulo.
Mm.
Alitabiriwa akaambiwa yatakupata mabaya, akasema mimi niko tayari hata kufa.
Yani pati ya.
Kwa hiyo unaweza ukafanya hivyo na yakakupata kweli, lakini iko hivi namna ya kutabiri.
Mhm.
Kwanza, kwa nini unatakiwa tunatabiri? Kwa sababu gani? Tunatabiri ili kuokoa maisha ya mtu. Kwa sababu ukiwa wewe nabii wa kweli, usipotabiri ukweli, unakuwa unafananishwa na mbwa asiyebweka kwa mujibu wa Biblia.
Mhm.
Kwa sababu karama ya unabii inafananishwa na mbwa. Maana hizi karama zote zina mifano yake.
Sawa.
Mbwa kwa maana kwamba akiona adui huwa anabweka.
Mm.
Kwamba unajua wewe kuna adui. Kwa hiyo atakuletea matatizo adui. Sasa usiposema wewe nabii utapata matatizo. Siku za leo kumetokea mambo tofauti. Kuna manabii wanaokuambia mambo ya hatari ili uweze kutoa pesa.
Mm.
Bahati nzuri kuna somo la fedha kama ni halali lipo hapo, nadhani utaniuliza hilo swali, nitalielezea.
Mm.
Pesa inatakiwa, lakini sio kwa wizi wa kumtisha mtu kufa alafu ndio atoe pesa.
Pesa.
Na niwape siri watu wote wa Tanzania mnaonitazama. Nabii akikwambia yeye kuna hatari, ikiwa hujamuuliza wewe, akikwambia wewe kuna hatari, huruhusiwi kutoa hata shilingi kwa mujibu wa Biblia.
Mm. Sawa.
Hata akwambia utoe, haruhusiwi.
Yaani manabii wote wa kale walikuwa wakitumwa wao kwenda kumpa mtu habari, hawaruhusiwi kuchukua chochote. Ila mtu akienda kwa nabii kuuliza ndio natakiwa aende na zawadi, yani sadaka.
Na tunaambiwa tusiende kanisani mikono mitupu.
Ndiyo, lakini sasa nabii yeye kama ndiyo ametumwa na Mungu akutabirie, haruhusiwi kuchaji, maana ile ni privilege, yani ni roho ameamua kukupa
Yes. Amepewa bure, anatakiwa atoe bure.
bure, ile bure. Sema tu pale ukitaka wewe umwambie nabii afanye. Sasa na aina ngapi za kutabiri? Kuna watu wanatabiri kwa sababu apate kitu.
Ndio. Sawa.
Kwa mara nyingi hizo zinakuwa za vitisho, ama sio ya vitisho, ni nzuri, lakini anakuambia lazima utoe.
Mhm.
Lakini nataka niseme tu, nabii akikutabiria yeye bila kumuuliza, ujue huruhusiwi kutoa chochote, ila wewe ukimuuliza kwamba akwambie, ndio unastahili kutoa.
Mm.
Nimalizie bado, ngoja nimalizie hapo, pana utamu mwingine mzuri sana.
Mtumishi wa Mungu. Mhm. Sawa.
Na namna za kutabiri ziko kama mbili.
Mm. Sawa.
Kutabiri, unatabiri jambo ambalo umeshakwishaliona
Kwamba linakuja.
linakuja, yaani wewe umeshafunuliwa, umeliona kabisa linakuja. Hiyo namna ya kwanza, hiyo ni unabii.
Sawa.
Namna ya pili ni nabii mwenyewe kutengeneza unabii, kwa maana ya kwamba pengine kumetokea kikwazo, alafu Mungu anapingana na kile kikwazo.
Mhm. Mhm.
Na unamkumbuka Elisha alichekwa, huyo paa mwenye upaa, akasema dubu na atokee awale.
Mm.
Pale alikuwa anatabiri dubu kutokea, na kwa sababu unabii ni very powerful, kwa hasa kwa nabii wa kweli, dubu alitokea, aliumbika tu ile dubu.
Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
Ni roho, ni spiriti. Kwa kuna unabii ambao mimi nasema ili itokee.
Mm.
Hiyo inatumika mara nyingi. Kwa mfano, sasa mvua hazinyeshi, tunataka mvua inyeshe.
Mhm.
Oh yeah.
Unaona?
Na
Sasa natabiri, yaani tayari kuna kikwazo hapo, natabiri itokee, lakini sio kwamba nimeonyeshwa mvua hakuna.
kesho
Sasa nataka mvua inyeshe. Hapo natakiwa nabii sasa anatengeneza unabii, yani anatengeneza mambo yajayo.
kuna tofauti kati ya miujiza na unabii.
Tofauti kati ya miujiza na
Na unabii.
unabii ni tofauti, na miujiza na unabii.
Eh. Eh.
Ile swali limekaa sawa?
Ile nimekuuliza kati ya mazungumzo yetu sisi eh.
Aha. Muujiza ni kitu kingine na unabii ni kitu kingine.
Ehe. Sawa. Mm. Okay. Sasa miujiza ya kweli ya kinabii ni ipi?
Aha. Kwanza neno unabii manake ni unaposema labda maombi ya kinabii, si wewe mnasikia hiyo kitu?
Ndio.
Mm.
Yaani maombi yanayonena mambo yanayotarajia kutokea. Maombi ya kuyatamka mambo yanayotarajiwa kana kwamba yapo. Wakati unaweza ukasema maombi ya imani. Kwa hiyo miujiza ya kweli ya kinabii ni hii: ni mtu ana matatizo yaliyoshindikana katika njia za kibinadamu.
Mhm. Mhm.
Kwa mfano, kununua gari sio muujiza.
Okay.
Ehe.
Kujenga nyumba sio muujiza.
Maana ni maandalizi.
Yes.
Sawa.
Unanielewa vizuri eh?
Nakuelewa.
Kuponya mgonjwa tu, mgonjwa ambaye ni mgonjwa kama mgonjwa, sio muujiza, ni uponyaji unaitwa.
Mhm.
Na uponyaji sio muujiza. Nitawaambieni hapa muujiza maana yake. Unaweza ukanishangaa kwa sana nasema vitu vya ajabu hapa.
Kwa sababu mgonjwa anapoponywa kwa kuombewa ndo muujiza.
Mwingine anapona hospitali, hospitali pia wanaponya. Yaani kwa sababu tunapozungumzia, mimi nishaponya mtu ambaye ana malaria kwa maombi.
Haiwezekani iwe ni miujiza. Mm. Mhm. Mhm.
Lakini watu wana malaria wanapona kwenye dawa.
Mm.
Sio, nielewa?
Sawa. Mm.
Mwishoni utaelewa muujiza ni nini.
Mhm.
Kuoa au kuoana, kupata mume sio muujiza.
Mm.
Ni vitu vipo kabisa, yani vitu ambavyo ni haki yako, vipo.
Tumepewa. Ehe. Yes.
Sawa?
Mm.
Muujiza ni pale jambo ambalo sio la kawaida, yani sio, yani kwa mfano mtu kiwete, Mungu hakutaka watu wawe viwete, ila wamezaliwa hivyo.
Mhm.
Mm.
Sio, naelewa vizuri?
Yeah.
Inapotokea sasa, maana ile tatizo lile la ulemavu labda ambalo haliwezi kuponyeka kwa hospitali yoyote,
Mm. Mhm.
Wala kwa mbinu zozote za kibinadamu. Wewe ukaomba akapona, huo ni muujiza. Labda nizungumzie mimi kwa machache ambayo nasema nayaita ni muujiza.
Mhm.
Mungu amenitumia katika matendo makuu ya miujiza. Kwa kuna miujiza ya kawaida na matendo makuu ya miujiza. Kwa mfano, labda kiziwi kusikia, bubu kuongea, kipofu kuona,
Mm. Mhm. Mhm.
labda mlemavu hivi kutembea.
Mhm.
Biblia inasema kiwete kutembea.
Yes.
Unanielewa?
Yeah.
Vina tofauti sana na labda mtu alikuwa ni hapati mimba kwa muda mrefu, alafu tukaomba akapata. Sometimes inawezekana hakuwa tasa, pengine tu madawa aliyotumia ya uzazi yamemsababishia shida.
Mhm.
Unanielewa?
Ndio.
Kwa hiyo unakuta sio muujiza mkuu, lakini inapotokea labda mtu amekufa.
Ehe. Safi. Mm.
Mimi Mungu amenitumia kwa kufufua wafu wawili. Mmoja ambaye nilimwombea akapona, yaani ninamwombea live hivi akapona. Yaani alikuwa mgonjwa akapona, kwa maana kwamba alikuwa hali chakula kabisa mpaka ilikuwa saa 9 namwombea.
Akiwa amekufa. Ah.
Alikuwa niko hospitalini hapo mbele ya watu, akaletewa chakula akala.
Mhm.
Mama yake akashangaa sana.
Ni huo sio muujiza.
Nisikilize sasa.
Mhm.
Huo ulikuwa ni muujiza. Maana kuna matendo makuu ya muujiza na muujiza, alafu na uponyaji.
Mhm. Sawa.
Huo sasa ulikuwa si kama muujiza, ni uponyaji, kwa sababu alikuwa hawezi kula. Sina nielewa vizuri?
Mhm.
Alikuwa mgonjwa, ndio maana hali.
Ndio.
Kwa hiyo amepona kale ka ugonjwa, sasa anakula.
Mhm. Mm.
Sisi tuko pamoja.
Tupo pamoja.
Sasa kilichotokea pale ni kwamba
Mm. Mm.
nilipoomba ikawa amefunguliwa, akawa amepona pale.
Mhm.
Alipopona akakata roho. Alipokata roho tunashuhudia manesi wakataka kutufukuza wamchukue.
Mhm.
Lakini kilichotokea ni kwamba niliomba nafasi nimwombee kwanza.
Mm.
Nilipoomba niliomba ufufuo.
Mm.
Yule mtu aliamka.
Amen.
Mwingine ilikuwa ni msiba, lakini mimi nilijua ni mapepo. Watu wanalia, nikaenda. Nilipokwenda nikajua ni msiba, tena ilikuwa ni Manzese huko Dar es Salaam. Nilienda kusalimia tu.
Mm.
Niende nikemee hiyo pepo, kumbe ni msiba. Msiba ndio umeanza, watu wameingia ndani. Alikuwa anaitwa Monica yule dada. Mpaka leo nakumbuka. Nikasema, nikamwambia kuna nini? Wakasema kwamba unajua mtu akiwa analia sasa, mtoto amekufa, binti yangu amekufa, anaita watu nje na ndani wameingia.
Mm.
Nilipoingia ndani nikawatoa watu nje, nikamwambia naomba niombe ili kabla mjamzika niwe nimemwombea, ndio nilichosema mimi.
Mm.
Lakini lengo langu lilikuwa ni kuomba nijue, je, ni wale waliochukuliwa msukule ama ni yule ambaye amekufa kweli kawaida. Nilipofika kweli niliomba. Nilipoomba nikaona maono, nikamuona alipo, nilipomuona alipo ana viumbe wawili wamemshika, nikaita malaika wakate mikono wale viumbe, kweli nawaona wanakatika mikono. Yule binti akashika akaweka mikono kichwani akawa anazunguka, lakini nimemkuta wakati namuona, lakini hapa kihalisia amelazwa kwenye kitanda cha kamba akiwa maiti.
Mm.
Kitanda cha kamba kilikuwa hakina kitu chochote kile, wamemlaza pale. Kweli nilipoita nilisikia mshindo, maana nilifumba macho. Nilipoita nilisikia mshindo mkono wangu wa kulia. Baada ya kusikia ule mshindo niliangalia ni kitu gani kimeanguka, kumbe maiti ndio ameamka anakimbia. Nilimdaka kumrudisha kitandani.
Hey, jamani.
Yaani nimeyashuhudia kwa macho yangu. Na ile hospitalini mpaka rafiki niliyokuwa naye alinikimbia kwa hofu.
Mm.
Hawa vichaa tipiko watatu wamepona mikononi mwangu.
Mm.
Nikisema vichaa tipiko namaanisha vichaa kabisa, wale wenye wachafu, wale wenye matakataka wale.
Mm.
Mtumishi wa Mungu, sasa nani huathirika zaidi na unabii wa uongo na ile miujiza ya uongo?
Asante kwa hilo swali. Wanaoathirika zaidi katika miujiza ya uongo na manabii wa uongo ni watu ambao hawajaokoka. Wao ndio wanaathirika zaidi kwa sababu ya kutokuokoka.
Mhm.
Wengi hata wanaokwenda kwa manabii wa uongo ukiwachunguza hawajaokoka, ndio tatizo.
Mm.
Hawajui kupambanua nabii wa kweli na nabii wa uongo.
Mm. Wa uongo.
Ndio maana hata wanapotabiriwa wanaambiwa mambo yaliyopita wanafikiri ni unabii.
Mm.
Wakiambiwa mambo yanayokuja hayatokei. Mtu anakwambia nimeambiwa mimi nitaolewa na huyu, matokeo yake inakuwa sio kweli, haitokei.
Mm.
Sawa.
Mtumishi wa Mungu amekuwa na vitu vizuri sana sana jamani, kwenye mambo mazuri yanayofaa kwenye masikio, basi muda na wenyewe unakuwa sio rafiki, na ninaamini mtumishi wa Mungu atakuwa na wakati mwingine tena mzuri kwa ajili yetu, na nina hakika kwa sehemu kubwa Umejibu maswali ya wengi ambao walikuwa wanajiuliza, na ninaamini msikilizaji, kama ndio kwanza umepata fursa kuweza kuungana pamoja na sisi au ulikuja tu ukasikia mtumishi wa Mungu anasema na sisi hapa na anasema na wewe kupitia Praise Power, basi jua ya kwamba huyu ni mtumishi wa Mungu, NABII WA ISHARA Tanzania.
Amen.
Ni mtumishi wa Mungu ambaye Mungu amekuwa akimtumia sana sana, ili uweze kupata fursa ya kuweza kumfikia kwa chochote ambacho pengine unakipitia, kwa namna yoyote ambayo unatamani kupata msaada zaidi. Amezungumza vitu vya msingi hapa na nina hakika hivi vitakufaa sana kwa wewe ambao umekuwa unahangaika unatangatanga huku na kule. Basi msaada ndio huu kwa 0715 64 5150, 0715 64 5150. Lakini unaweza pia ukamfuatilia kwenye mitandao ya kijamii ili uweze kujifunza na kufuatilia zaidi kwa kile ambacho amekizungumza hapa kwa ufupi tu. Mengi utayapata kule YouTube kwa jina la NABII WA ISHARA Tanzania. Andika hiyo, unaweza ukasubscribe pia ili uweze kuendelea kujifunza kutoka kwake katika yes, Facebook NABII WA ISHARA Tanzania, na hapo pia utakutana naye vizuri sana.
Na Facebook pia.
Kumbuka ya kwamba mtumishi wa Mungu huduma yake inaitwa Lango la Baraka Tanzania. Huduma hii inapatikana kule Tanga, jiji la Tanga.
Tanga mjini kabisa pale.
Tanga City jamani, hapo ndipo ambapo anapatikana.
Ndio.
Basi tafadhali mfuatilie, mpigie simu, jifunze zaidi kutoka kwake kwa 0715 645150, 0715 645150.
Amen.
Karibu sana mtumishi wa Mungu, tukamilishe pamoja na wewe kwa siku ya leo.
Ndio.
Amen.
Labda tu ni kama kuhitimisha, niseme tu kwamba kazi ninazozifanya kwa kifupi ni kwamba ni pamoja na kuwatabiria watu, sio tu watu wa kawaida, watu viongozi, mfumo wa mataifa, mfumo wa kitaifa, mambo yanavyokwenda, lakini watu waliopoteza vitu vyao alafu hawajui pengine nani ambaye amehusika, wameweza wengine kurudishiwa vitu vyao, wengine pesa zimerudi, kujua ni nani mwizi kati ya watu kadhaa waliokuwa pale na kitu kimepotea. Yaani nafanya kazi zaidi ya zile za kawaida unazosema unazofikiria watu katika mambo haya. Mfano hao watu wanaoana, kumjua huyu ndiye niliyepangiwa atanioa ama tutaoana ama sie. Mungu amenijalia sana kuweza kuwaokoa wengi na kuwanusuru na kuambia huyu ndiye, na nikikwambia huyu siye, nakwambia hata ung'ang'ane utaona, na nakwambia mpaka na mwezi ambao mambo yatageuka. Kwa hiyo nimekuwa nikifanya mambo zaidi kwa ajili ya kusaidia jamii na watu mbalimbali. Hayo ndio machache ambayo nawaaga wasikilizaji hapa.
Asante mtumishi wa Mungu, barikiwa sana.
Ndio. Amen.
Tutaonana tukijaliwa tena wakati ujao.
Amen, amen. Bye.